Vidonda vya tumbo vinaweza kuwa vimekuja kwa sababu ya H. Pylori, vinaweza kuwa vimekuja kwa sababu ya ongezeko la asidi ambayo inaweza kuwa ongezeko hilo inaweza kuwa limechochewa na masuala ya stress ama ulaji mbovu. Yote yapo ambayo mwisho wa siku inasababisha issue za vidonda kwenye utumbo wako. Sasa namna gani unaweza kutibu vidonda vya tumbo? Nikianza na huyu mgonjwa ambaye vidonda vyake vya tumbo vimekuja kwa sababu ya H. Pylori. Automatically huyu atahitaji antibiotic, lakini sambamba na antibiotic atahitaji kitu cha pili ambacho ni chakula. Vyakula pamoja na dawa antibiotic zote zitamtarget H. Pylori, lakini wakati huo pia chakula ndio pekee ambacho itaweza kusaidia uponyaji wa vidonda hivyo. Ndio maana natakiwa ufahamu. Na video juu ya masuala ya vyakula nishaileta, enda kuisearch kwenye account yangu hii, ipo nishaikuileta vyakula ambavyo ni salama kwa wewe mgonjwa ambaye una shida ya vidonda vya tumbo. Haya ni mambo mawili ya kuzingatia wewe mgonjwa wa kwanza ambaye vidonda vyako vimekuja kwa sababu ya H. Pylori. Umekuja hospitalini, wamekupima, wamekwambia una H. Pylori. Hapo antibiotic. Sababu na antibiotic hapa ni kwamba hizo dawa kama hujaamua kutumia hizo, baadhi huwa wanatumia dawa za mitishamba. Hakika kuna dawa za mitishamba ambazo ziko vizuri, zinaweza kumdhibiti H. Pylori. Ni mpaka uibahatishe sasa. Unaipataje mimi sijui. Mimi sio daktari wa mitishamba, lakini kuna dawa za mitishamba zinaweza kusaidia. Lakini sambamba na kutumia hizo dawa, kumbuka hizo dawa za mitishamba au za wapi zitamtarget H. Pylori. Lakini swala la vidonda ni swala la chakula. Kwa lazima pia utalazimika kubaini chakula kipi ambacho ni salama kwako na kipi ambacho sio salama kwako uweze kukikwepa. Kile ambacho sio salama kikwepe na kile ambacho ni salama uweze kukitumia. Huyo ni mgonjwa wa kwanza. Nimemalizana naye sasa hizo namna hizi na mbili. Manake cha kumuongezea cha tatu sasa ambacho nataka ukisahau ni issue za mazoezi lazima ufanye na kumanage stress. Haya ni mambo, ni jambo la tatu ambalo nitakalo lifanya. Kwa mambo ni haya matatu. Huyu ni mgonjwa wa kwanza tunamalizana naye namna hizo tatu. Vyote vinafanyika kwa wakati huu mmoja ili kusudi uweze kupata tiba iliyoweza kukamilika. Nafuata maelekezo ya daktari, usilete ujanja ujanja. Kesi ya pili ni ya mgonjwa ambaye vidonda vyake vya tumbo havijasababishwa na H. Pylori. Unashangaa wanakuambia na vidonda vya tumbo aidha kwa sababu umekuwa na stress kwa muda mrefu sana, ulaji wako ni mbovu, au ndugu zangu ambao ni walevi sana. Mwisho wa siku umejikuta kwamba asidi imekuwa nyingi, hatimaye imepelekea vidonda kwenye utumbo wako. Sasa pale kwako antibiotics sidhani kama zina umuhimu kwako, kwa sababu tayari wewe vidonda vyako hakuna H. Pylori, ila zimekuja kwa njia nyingine vidonda vyako vya tumbo. Sasa kwenye masuala ya dawa labda ambazo zinaweza kusaidia kwa muda ambao ni mfupi tu, ambao utakuwa kwa muda mfupi kulingana na maelekezo ambayo atakao msikize daktari wako, ni dawa kwa mfano zile ambazo ni antacid. Zinaweza ikawa na msaada kwa upande wako, lakini haimaanishi kwamba zile zinatibu vidonda vya tumbo. Hapana, zile zinafanya kazi ya kushusha asidi. Swala la vidonda sasa hapa, chakula kwako ndo msingi mzima. Ujue chakula gani ambacho ni bora kwa ajili ya kuweza kusaidia kuzalisha ute kwenye ukuta wa utumbo wako, kuweza kusaidia zile tishu ziweze kutengenezwa upya na kufanya marekebisho. Hapo issue, hapo nasema man of the match hapa ni chakula. Wewe usipozingatia chakula wewe utahangaika tena, yaani bado yani wewe kwako ni kipengele. Kwa hiyo kitu cha pili hapa ni chakula. Utambue chakula gani ukwepe na ujue ni chakula gani uweze kutumia. Na cha tatu kwako ni habari za kumanage stress na kufanya pia mazoezi. Hiki ni kitu cha tatu, ni mambo haya matatu yakifanyika kwa wakati mmoja na kuhakikisha kwamba ni mwezi mmoja au miezi miwili unakuwa umeshakaa vizuri. Tatizo wengi hawataki kubadilisha mfumo wa ulaji au mfumo wa maisha, ila wanataka kupona. Yaani mtu anabaki anahangaika tena, unauza dawa ya kumeza? Hakuna dawa. Dawa ni mambo hayo matatu kwa mgonjwa yoyote mwenye shida ya tumbo. Aidha imekuja kwa H. Pylori, yaani vidonda vyako vya tumbo vimekuja kwa sababu ya H. Pylori ama vimekuja bila H. Pylori. Lakini zingatieni mambo hayo matatu.